Ndiye ameshafika? Eh? Hajafika? Hajafika bado. Tulikuwa tumemuita hapa tumkabidhi hundi yake kwa? Hundi yake ipo, eh? Kishafika? Ah, kumbe kwa hiyo subiri Nandy atakabidhiwa mzigo wake. Swala la kwamba ni mimi nilomshauri baada ya kutafakari kuiangalia ile nyimbo ambayo unajua ukishaweka majina ni sisi kama vile huwa wanavyowaambia hawa watunzi wanaofanya hizi nyimbo za Yanga kwa mfano, huwa nawaambia mkitutaja Haji Manara leo yupo kesho hayupo, mkitaja Aziz Ki kesho hayupo, lakini tunataka nyimbo ambayo itabaki milele, kila mtu atajua hii nyimbo ilikuwa ni kwa ajili ya Haji na Zai. Unanielewa point yangu? Sasa tukianza kutaja majina specific, maana yake utaifanya mtu mwingine akiwa na harusi yake, yani itapoteza umaarufu wake immediately baada ya tukio, na nyimbo zinatakiwa ziishi. Umeiona nyimbo kwa mfano za zetu tunazoimbiwa hizi za timu za mpira, nyingine zinakosa kuishi kwa sababu zinataja majina ya watu ambao wakati ule unakuwa hawapo zinapohitajika. Sasa tukamshauri katika nia njema tu, sio kwamba inaondoa hiyo theme yenyewe. Mimi nadhani ni jambo jema tumshauri, lakini kuhusu mzigo wala usio na wasiwasi, leo utaona mzigo utakabidhiwa.
Mmesikia jibu hilo mwandishi wa habari? Vitu vimeenda sahihi. Nyimbo isiwekwe jina la mtu kwa sababu ipo miaka yote. Kuna mwingine ataitaka aitumie, lakini imejulikana imetoka kwa sababu ya nani? Bugatti Mfalme, kupitia Zaylissa Malikia. Sawa, kuna lingine. Na kuhusu Nandy mzigo upo. Haya, kuna lingine. Kuna lingine. Acha bwana wewe kuyafanya maisha wapeleke mbio. Watu wana ufalme hapa. Unauliza vitu vya uongo vya umbea. Kwa hiyo serikali inamwangalia jamhuri yote hapa tunaangaliwa. Ikulu yote inatuangalia.
Mwingine mwenye swali jingine?
Star mkubwa katika eneo lake, jinsi alivyo, jinsi anavyoweza kuigiza, jinsi tutakavyoweza kumbrand. Nikuhakikishie tukikutana tena tarehe kama ya leo, Mungu akitupa uhai, tutakuwa tunazungumzia Zai mwingine tofauti nao. Yaani tutakufikisha mahali ambapo wewe utashangaa. Mimi siamini kwamba atamaliza mwaka mpaka mwakani bila matuzo makubwa. Nimeandaa project kubwa mno katika eneo lake. Kwa hiyo sasa mke wangu, kwa nini nisipombrandi mke wangu ni mbrandi nani? Nisipomkuza mke wangu ni mkuze nani?
Hebu acha kumchosha mzee bwana. Huyu ndo mtu wake, maua yake.
Mambo.
Endelea mzee huyu.
Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikaanza kusema, oh bwana, mbona hawakupata neno ita underground. Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa natafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani. Na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niliyoisema ya kwamba haiwezekani nyimbo tutoe si, yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, si kuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, sio Haji Manara hivi. Ah, mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa Watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio taratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha.
Nani sasa ungekaa kati?
Katikati nani?
Eh.
Alafu itasaidia na height, maana huu urefu wa kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandy, mjukuu wangu upo? Leo umeunyuka.
Ndio brother. Uko vizuri?
Sawa, tuko sawa.
Nandi ameshafika? Eh? Hajafika? Hajafika bado? Tulikuwa tumemuita hapa tumkabidhi hundi yake kwa? Hundi yake ipo, eh? Kishafika? Ah, kumbe kwa hiyo subiri Nandy atakabidhiwa mzigo wake. Swala la kwamba ni mimi nilomshauri baada ya kutafakari kuiangalia ile nyimbo ambayo unajua ukishaweka majina ni sisi kama vile huwa wanavyowaambia hawa watunzi wanaofanya hizi nyimbo za Yanga kwa mfano, huwa nawaambia mkitutaja Haji Manara leo yupo kesho hayupo, mkitaja Aziz Ki kesho hayupo, lakini tunataka nyimbo ambayo itabaki milele, kila mtu atajua hii nyimbo ilikuwa ni kwa ajili ya Haji na Zai. Unanielewa point yangu? Sasa tukianza kutaja majina specific, maana yake utaifanya mtu mwingine akiwa na harusi yake, yani itapoteza umaarufu wake immediately baada ya tukio, na nyimbo zinatakiwa ziishi. Umeiona nyimbo kwa mfano za zetu tunazoimbiwa hizi za timu za mpira, nyingine zinakosa kuishi kwa sababu zinataja majina ya watu ambao wakati ule unakuwa hawapo zinapohitajika. Sasa tukamshauri katika nia njema tu, sio kwamba inaondoa hiyo theme yenyewe. Mimi nadhani ni jambo jema tumshauri, lakini kuhusu mzigo wala usio na wasiwasi. Leo utaona mzigo utakabidhiwa.
Mmesikia jibu hilo mwandishi wa habari? Vitu vimeenda sahihi. Nyimbo isiwekwe jina la mtu kwa sababu ipo miaka yote. Kuna mwingine ataitaka aitumie, lakini imejulikana imetoka kwa sababu ya nani? Bugatti mfalme, kupitia Zaylissa Malikia. Sawa, kuna lingine. Na kuhusu Nandy mzigo upo. Haya, kuna lingine. Kuna lingine. Acha bwana wewe kuyafanya maisha wapeleke mbio. Watu wana ufalme hapa. Unauliza vitu vya uongo vya umbea. Na kwa hiyo serikali inamwangalia jamhuri yote hapa tunaangaliwa. Ikulu yote inatuangalia.
Mwingine mwenye swali jingine?